La coordination provinciale de mobilisation et recrutement de l'AFC M23 a tenu ce vendredi 24 octobre un meeting populaire au quartier Katoyi, situé dans la commune de Karisimbi. Chaleureusement accueilli par les cadres de base de ces quartiers, cette descente avait pour objectif de discuter avec la population sur la sécurité, le vivre ensemble et l'appel aux jeunes volontaires à intégrer l'armée révolutionnaire congolaise. Au cours de ce meeting populaire, les habitants ont témoigné que depuis l'arrivée de l'AFC M23 dans la ville de Goma, l'histoire des 40 voleurs appartient désormais au passé. La population respire enfin la paix et la sécurité.
Na population imefurahia sécurité ya M23 jinsi inatumika kwa leo. Nje yenye nimepata gouvernement M23 ni message ya kusema tujilindie amani sie wenyewe, paske amani haitatoka kwa mwingine isipokuwa si wenyewe tu.
Na après meeting kunakuwa wajeni weni wanaingia mukazi la jeshi la M23 we ata
Message yenye tunapatia wale bajene sa vile viongozi ndani ya mwingine, antuka tunaambia baingie kwa wingi, paske Kongo haitachungiwa na mwingine isipokuwa wale wajene ndio watachunga mwingine.
Na phénomène 40 voleurs hapa Katoyi leo ni namna gani?
Phénomène 40 voleurs, 40 voleurs ililetewa na wajeshi waliokuwa zamani mali hapa ambao M23 ilikimbiza. Kwa leo 40 voleurs haiko, siwezi kuishuhudia kwa sababu haionekani, imeisha na ilikimbia pamoja na wenye nayo. Juu sécurité M23 imesaidia sana.
Asante.
Salama ni tayari kabisa, tuko tunalala salama bila shida yoyote,
Phénomène 40 voleurs
hakuna hatuwasikie tena.
Dans une ambiance motivée par des chants révolutionnaires, plusieurs jeunes de Katoyi ont décidé volontairement de rejoindre l'armée révolutionnaire congolaise ARC. Certains d'entre eux témoignent de leur motivation.
Naitwa Ajua Daniel Singai.
kwa saa hii
Fika hapa ni kwa sababu tulisikia juzi, depuis juzi mitingi takuwa, nikasema mbo ngoya na mie ndafika pale, lakini nilipofika pale mazungumzo ambayo wamezungumza pale hakika imenigusa, nimesikia na mie nipatikana hapa.
Donc kwa kusema
Nishaipanga mimi, lakini nilikuwa na kaboga kenye kalikuwa na chaka na siingie mimi, lakini sasa nilisikia mitingi tena itakuwa pale kuchongo kwa tunashindaka, nikasema antuka nilikuwa nishaitafuta sana juu na mie nijiunge ku kazi ya wanajeshi.
Eske bakukukaza
Abakunikaza ako utakutana bamuzi wanakuingilia banakia kulomba me antuka ile hii ya leo hii sécurité ko bien, hakuna problème, tuko tu bien, tunaishi bien, sécurité ko vrai.
na mbe Ah.
Nani nikia tumikia nchi yangu, maana nikia tumikia inji juu naangalia umoja ni nguvu, matengano naleta udhaifu. Njo maana unanikutana hapa. Mwalinikwaza na haiko ase chômage, hakuna nini, niko na kwangu mimi napangisha, niko na manyumba zangu, nimekia par volonté. Tofauti tena tofauti ya kabambi sana juu banatuletea kwanja amani, tulikuwa hatulale, tukakuwa na 5000 francs mfuko inakuwa ya benye nayo ile tu
M23 na
kazi dasta kula rushwa na sita nyanyasaka make ndakuwaka mwenye haki, mtu mwenye ko kudroit ndio kumustari.
Cette activité au quartier Katoyi s'inscrit dans la gouvernance de proximité initiée par le gouverneur de la province du Nord-Kivu, Bahati Musanga Erasto.